Tulikuwa tunapumzika tu, ndio maana ukaona kisa inatokea kwamba tunapotea. Tunarudi sasa kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, watu wanajivunia majina yao ya asili na kuyatumia?
Kama wewe Kidong'onyi.
Mimi Kidong'onyi natumia hiyo jina yangu mpaka nasikia raha mtu akiniita amna.
Sio Gilead. Jina lake la ukweli Gilead.
Ndio inaitwa
Eti linamfaa kweli Gilead.
iko kusoto.
Amekaa kigilead.
Iko kusoto kabisa. Labda niulize kwa hapa Mbeya, tuwaulize tu tujue na wenyewe wanajivunia majina yao kweli.
Yeah.
Eti mama
Kwa mfano mimi jina langu la utoto naitwa Maneno.
Maneno.
Na kabla sijazaliwa, yani nikiwa mamangu akiwa mjamzito, yani ukoo ule wa mamangu alikuwa wampendi babangu. Kwa hiyo akamwambia mamangu, huyu mtoto akizaliwa wa kike, wa kiume ataitwa Maneno. Na ndilo jina nalitumia mpaka leo hii, japokuwa jina langu la ubatizo naitwa Ana.
Maneno.
Na wewe Ana, una maneno na mtu.
Sina maneno na mtu.
Unajisikiaje mtu akikuita Maneno?
Najisikia vizuri kwa sababu ni jina ambalo linatambulikana mapema sana kuliko ni hili la Ana. Mtu anaweza kusema Ana ndio yupi, Ana yupi, lakini ukisema namtafuta Maneno ni rahisi kunipata.
Jina langu la asili naitwa Mwampetere.
Mwampetere.
Kipindi hicho nazaliwa nikiwa baada ya kuendelea kukua nikawa natumia hilo jina mpaka nikafika darasa la 5 ndio nikahama, ndio wakanibadilishia. Yaani mambo tulikuwa kwanza kwenye mambo ya asili, lakini tulivyoingia kwenye dini wakaniita Joel Daudi Mwaisango. Kwa hiyo ndio nilipobadilisha, lakini jina langu
Mwampetere jina yake maana yake nini?
Mwampetele.
Mwampetere yani ni mkia. Mwampetere ni mkia.
Huyo Kidong'onyi.
Mwampetele.
Tuko wawili hapa. Sasa unaona kazi na tuna rasi.
Namna Mikia nyie.
Unaona kazi hiyo? Na mtu unajisikiaje pale pahala ambapo unaitwa, kwa sababu kuna watu hata ngumi inaruka. Ukiita jina asili ngumi inaruka kabisa.
Kwa nini?
Ugomvi inaanza. Nani niwe kusudia tukio ya mtu anaitwa jina ya asili akaanzisha ugomvi? Hamjawahi kuona?
Tumeona.
Wapo wengi tu, wapo
Tumeona.
Hata jina tu la kawaida anakasirika.
Wanabadilisha majina.
Inakuwaje?
Alipendi.
Kama jina lipi? Hebu tupe mfano. Jina lipi ambalo ulisikia mtu akakasirika kwa sababu umemuita hivyo?
Utakuta mtu anaitwa jina la ajabu, hataki watu wajue.
Kama Hebu tuambie basi.
anaweka siri.
Utasikia mwanza one inga mjango jotanga.
Ndio maana yake ni
Inga mjango jotanga. Wewe Tanga isa kuno.
Wewe
anakasirika mtu.
Kuna mtu na ni jina yake kabisa.
Amepewa na wazazi wake nyumbani kijijini.
Kwa nini sasa jamani wamempa jina kama
wazee wa zamani?
Mtu anaitwa Kalio.
Kalio ndio. Sasa mtu hapa nimefika mjini, bibi wewe nimebadilisha jina la Kiislamu. Ah, unakuja kuniumbua umetoka kijijini Tanga.
Tunaenda na kipindi yetu, watu wanatazama wanafurahi, lakini katikati lazima tucheke kwanza. Twende tukacheke kwanza. Kwani wewe ujue anaitwa nani tena ile majina yake? Uje.
Oya, oya, tusikizane wanangu. Leteni majina yetu bwana. Hayo si majina ya asili watu wangu.
Kama ni jina asili, kwa nini wewe inaitwa sasa?
Sasa kumbe ushalijua kama hilo siri ya kwangu mimi mwenyewe. Sasa kuitana majina hayo tuacheni.
Ya wale inaitwa kipuje.
Oya, sikizani.
Majina kama
nani? Samahani sasa hivi. Safi, mambo vipi? Nani namuita?
Kidong'onyi.
Kidong'onyi. Anauchuna. Kidong'onyi unaitwa?
Kidong'onyi za siku.
Ni siku gani? Siku gani? Wewe unanijua mimi?
Na kujua tulikuwa tunakaa wote mimi na Arusha.
Ndio yuko Arusha.
Mimi nimesaliwa Sadalama nikiwa hapa Masense na ne ndugu yangu mmoja anakaa hapa nani Rugubuni.
Kidong'onyi.
Mimi kama niliona kule Wewe nikamate pata paka
Kidong'onyi. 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 Wewe Kidong'onyi.
Aya. Mada yetu inaendelea kama kawaida.
Mimi jina langu naitwa Ndingo.
Manake.
Lakini Ndingo wakati huo sisi babu yetu mzaa baba alipewa na wazungu, kuna yeye wenyewe walikuwa wawindaji. Kuna kadudu fulani kanaitwa kindingo. Kwa hiyo ni kadudu kadogo tu kanaitwa kindingo. Kwa hiyo wale wazungu yeye alipokuwa anawaelewesha kwamba kadudu kanaitwa kindingo, wao wakampa jina hilo moja kwa moja kwamba wewe utaitwa Kindingo.
Naye akalikubali.
Akalikubali na mpaka leo hii na ndio limetawala mpaka kwenye biashara.
Ndio
mpaka leo.
Sasa hivi kisa inaitwa Ndingo, kisa Ndingo umepata.
Ukimuuliza la kwake ulikuti.
Ndingo.
Sasa kwa hiyo lazima ujivunie jina la asili.
Kama mimi naitwa Stadi Panja.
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 Panja kwa Kiswahili
Panja kwa Kiswahili fahamu, ila kwa Kinyakyusa ni nje. Anamaanisha nje.
Lakini mimi najivunia jina langu, na ukienda sehemu yoyote ile, hata shuleni, ukisema Steward mkuti, na ukisema Panja utanipata.
Unaona kazi? Na wewe unafurahia kuitwa Panja?
Sana.
Safi.
Sana.
Kwa nini unafurahia?
Nalipenda tu jina langu.
Kwa sababu la kipekee.
Najivunia.
Najivunia jina langu.
Na mimi najivunia kwangu sababu ni adimu. Unaona, tangu tumeanza kusunguka misadalama Tanzania wote tunakutana tu kwa wawili.
Kidong'oi wawili.
Na lazima ukute tuna rasi.
Lakini watu wengine wanasema haya majina yana maana, na hii maana inaweza kukufuatilizia wewe kwa maisha yako yote. Ndio maana watu wengine wanasema wakiitwa kama kwa mfano jina la Shida, anajikuta ana shida sana. Sasa unashangaa nini una shida wakati wewe jina lako linaitwa Shida? Eti ni kweli kuna ukweli ndani yake?
Hapana.
Hiyo nadhani mimi ni imani tu, kwa sababu wamekuwa wakisisitiza kwamba mtoto usimpe jina majuto, matatizo, shida, sijui nini. Wengine wanasema hivyo. Na
mbona wakina Tabu tunaona kila siku wanafanya la.
Ukiamini kitu kinaweza kikatokea hivyo. Mimi nadhani ni kitu imani ile ambayo mtu amekuwa ameweka. Akiamini kwamba huyu ana matatizo, wewe nao una matatizo ndio maana sijui kwa sababu ya jina lako. Mimi nadhani ni imani tu, lakini usipoamini haina shida.
Kwa hiyo inawezekana mtu akaitwa Furaha na akawa mtu ya kununa.
Akawa mtu wa raha.
Wapo wengi.
Ila kuna mwingine anaweza akaitwa jina Tabu na akawa na tabu kweli. Hilo ipo. Jina Tabu afu ni tabu kutwa nzima. Yaani ukiamka tabu.
Na utakuwa umejiwekea mwenyewe kwenye imani yako, kusema imani yako mwenyewe. Kwa nimepewa jina la Shida basi mimi ndio nina shida kuanzia miguuni mpaka kichwani. Kumbe wala ni imani yako kujitengenezea.
Umeona? Sasa ndio leo niamini. Mimi mara ya kwanza nilikuwa nakaa nasema hii mimi kuitwa Kidong'oi hii mkia nitakuwa mwisho kabisa, lakini nilikuwa masaa ya kwanza kuingia kwenye kuingia kwenye televisheni.
Umeona?
Na naonekana kwenye video sasa.
Umeona Umeona? Sio Kidong'oi tena ni nini?
Nilikuwa wa kwanza, yani kama inakuwaje ile kama maisha wanasema ni nini? Kama ukipiga Wa kwanza inakuwa wa mwisho, wa mwisho inakuwa wa kwanza.
mbele nyuma nyuma mbele.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo kama na wewe una jina yako ya kutuchekeza sisi. Na kama unataka kujua kesho itakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Na kama unataka kujua pia tumefikia wapi kwa hapo Mbeya. Tuliko inaitwa nini tena?
Nini unajifahamu umesahau?
Mount Livingstone. Iko safi sana.
Wakati ndio unapolala.
Kwa studio. Petu pale kwa
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tuendeni basi mitaani tukapate hoja kwenye Buzz Pop.
Mtazamaji, Minibuzz Buzz Pop kwa siku hii ya leo tupo jijini Mbeya, na mada kwa siku ya kesho itakuwa ni ucheleweshwaji wa pembejeo za kilimo zinaathiri vipi wakulima Mbeya.
Nafikiri kwamba ucheleweshwaji wa pembejeo za kilimo kwa mkulima unaweza kumwathiri huyo mkulima kwa namna mbalimbali.
Pembejeo zikichelewa, mkulima hawezi kufanya kazi yake vizuri.
Mimea inaharibika, kwa ameshapanda inaharibika.
Unaweza kukuta zimefika kwa wakati ambao sio, mvua imekata, basi mkulima anakuwa amechelewa. Unakuta mazao kabla ya wakati mvua imeisha, ndio ile inapelekea kunyauka, kukauka.
Haya Masai, baada ya hiyo basi kitu gani kinaendelea?
Nakumbuka tena Bongo 5. Kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, unaenda Bongo 5 unabonyeza pale, unasoma habari mpya mpya, na kama unataka kutazama kipindi yetu kiko hapo. Ukitaka kuingia YouTube ukiandika Minibuzz Tanzania unatupata YouTube, sisi tunapatikana kila pahala. Kwa leo mna mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema
Minibuzz toa hoja.